Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya ambalo linaitwa huduma ya upatanisho, huduma ya upatanisho. Na kuhakikishia kuna mambo mengi makubwa na mazuri. Unajua, tunapozungumza habari ya Ukristo tunatakiwa tuangalie ama tumjenge na kumuimarisha Mkristo katika maeneo matatu muhimu. Kitu cha kwanza ni kwamba Mkristo aweze kumjua Mungu pamoja na Bwana wetu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu ni nani, na huyo ndio anaitwa uzima wa milele. Na jambo la pili, Mkristo aweze kujitambua yeye amekuwa nani, amepata nini na anaweza kufanya nini baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya Kristo kuja kukaa ndani mwake. Na jambo la tatu, tumsaidie Mkristo sasa aweze kumpenda Mungu na kupenda wanadamu wengine. Ampende Mungu kwa kumwabudu Mungu pamoja na kumtumikia Mungu, lakini pia awapende binadamu wengine kwa kuwatumikia, kama ambavyo Bwana Yesu Kristo anasema nimekuja kuwatumikia. Mwana wa Adamu alikuja kutumikia, sio kutumikia wala sio kutumikiwa. Kwa hayo mambo matatu ndio ambayo sisi kama watumishi tunatakiwa kuwalelea Wakristo. Kwa hiyo tunapoanza kuzungumza habari ya huduma ya upatanisho, yes, tutaendelea kupata ufunuo kuhusu Mungu alivyo na upendo wake kwetu sisi, pamoja na kujitambua, kuendelea kujitambua tumekuwa nani, lakini zaidi ya yote tutapia pata fursa ya kuangalia namna ambavyo tunatakiwa kuendelea kumwabudu, kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu, lakini pia kupenda binadamu wengine kwa kuwatumikia. Kwa hiyo jiandae, tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa, kwa sababu lazima uwe balanced. Habari tu ya kila siku kupewa ufunuo kuhusu Mungu alivyo na Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu, alafu pamoja na wewe kujitambua umekuwa nani, pasipo kukueleza upande mwingine kwamba wewe unavyotakiwa kumpenda Mungu kwa kumwabudu na kumtumikia, unavyotakiwa kuwapenda binadamu wengine na kuwatumikia, inakuwa sio mafundisho sahihi. Kwa hiyo lazima tuwe balance. Kwa hiyo jiandae, tutakuwa balance. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube na channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, na tafadhali utakapoangalia video yote basi usiache ku like pamoja na kushare, bila kusahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila fundisho jipya linapokuwa posted. Na kama ungependa kupata mafundisho haya basi kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usiache unapokuwa umesikiliza fundisho lote basi tafadhali hebu like pamoja na kushare. Na kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati na za kipekee kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila siku, na umekuwa ukihamasisha watu wengine ili waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote umekwenda kuwashirikisha na kuwafundisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nitoe pia shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa maombi yako, endelea na uaminifu huo. Na kushukuru mno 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 mno. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inasonga mbele, kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa na hii kweli na kuwekwa huru na maisha yao yanabadilika. Asante kwa kushiriki kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio na kuhakikishia kila unachokitoa kinaleta mabadiliko katika maisha ya watu. Nami nakupa hongera sana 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 kwa kutembea katika roho ya ukarimu, kudhihirisha upendo wako kwa Mungu na upendo kwa wanadamu.
Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema hapo awali katika utangulizi, tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Na kwa maana hiyo tutakuwa na vifungu sehemu mbili tofauti ambazo tutasimamia, lakini tuanze kwanza na Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Neno linasema hivi: naye alitoa wengine, na anaposema naye maana yake anamzungumzia Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema, ningeweza kuisoma hivi: naye Yesu Kristo alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa kwa kuwa leo ni mwanzo wa hili somo, kuna vitu kadhaa nitataka tuviweke sawa kabla ya kuanza kuangalia hiyo. Anasema kwa kusudi la kunini, la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo kumbuka, tunachotakiwa kuangalia hapa, tunataka tuangalie swala zima la huduma ya upatanisho. Lakini ngoja turekebishe mambo kadha wa kadha. Tuanze na ule mstari wa 11. Mstari wa 11, okay. Kabla hatujaenda labda 11, tunaweza tukarudi nyuma kidogo. Angalia tuanze ule mstari wa 7 mpaka wa 11 kwanza. Waefeso 4:7 hadi 11. Anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo anasema kila mtu amepewa neema kwa kadiri ya zawadi iliyotoka kwa Kristo. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Akawapa wanadamu vipawa, ama akawapa wanadamu karama, ama akawapa wanadamu zawadi. 9. Anasema basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? 10. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ama Kristo alikuja, maana yake ni kwamba alikwenda mpaka kuzimu. Na alivyokwenda kuzimu, kama umekuwa ni msomaji wa neno, utaona kwa mfano ukisoma kwenye Mathayo mlango ule wa 27, unaona kwamba Bwana Yesu alivyokwenda kule, wakati siku anafufuka anatoka kwenye kaburi, na watakatifu pia walifufuka wakatoka kwenye makaburi. Maana yake nini? Ukisoma kwenye Petro pia anasema alikwenda kule kuzimu, akaenda kuwahubiria Injili, na pamoja na wale ambao walikufa katika gharika. Alienda akawagonga Injili, kwa hiyo walioamini akatoka nao. Kwa hiyo anasema alienda mpaka pande za chini za nchi, kisha alipotoka akapaa, alipopaa juu akapaa akaenda nao. Lakini pia anasema kwamba sasa hivi amejaza kila kitu. Dunia yote imejazwa na Kristo. Kila kitu kimejazwa na Kristo. Kila kiumbe kimejazwa na Kristo. Ndicho ambacho anasema. Angalia ule mstari wa 10. Anasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Ili avijaze vitu vyote. Sasa sitaki kuzungumzia sana habari hii hapa kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza kuzungumzia habari ya yeye kuvijaza vitu vyote, lakini tuiache hiyo. Kwa hiyo mstari wa 11 anasema hivi: naye, yani Yesu Kristo ama Kristo, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa tuende taratibu. Anasema Kristo baada ya kupaa ametoa wengine, ametoa. Kumbuka pale mstari wa 8 anasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo anajaribu kuelezea vipawa ambavyo ameviachilia. Vipawa vilivyoachiliwa ni kwamba anasema kuna mitume, kuna manabii, alafu anasema kuna wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu. Hawa ndio vipawa, ndio zawadi ambazo zimetolewa katika mwili wa Kristo, katika kanisa. Na unaweza kusema kwa ujumla pia katika dunia. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya huduma ya upatanisho. Kuhakikisha kazi ya huduma ya upatanisho inafanyika. Na kazi ya huduma ya upatanisho inafanyikaje? Inafanyika na watakatifu. Sasa sikiliza. Nafahamu kwa wale watumishi wanaonisikiliza na waliokwenda vyuoni, mlifundishwa kwamba huduma ni 5 katika huu mstari. Lakini ukisoma utaona kwamba actually huduma ni 4, sio 5. Kwa nini? Kwa sababu anasema naye alitoa wengine kuwa mitume moja, Na sikiliza neno wengine, nataka ulitilie mkazo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, moja, na wengine kuwa manabii, mbili, na wengine kuwa wainjilisti, tatu, na wengine kuwa wachungaji na walimu, nne. Hajasema na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Kwa hiyo automatically inatarajiwa kwamba mchungaji awe ana uwezo wa kufundisha. Mchungaji ambaye hana uwezo wa kufundisha, huyo sio mchungaji mzuri. Huyo ni mchungaji ambaye ataleta matatizo. Mchungaji anatakiwa aweze kuwafundisha watu. Kwa hiyo anasema hizi ofisi zinaitwa ofisi ambayo ya mitume, manabii, ni wainjilisti, pamoja na wachungaji ambao ni walimu, mmetolewa kama zawadi katika mwili wa Kristo, katika kanisa, na naweza kusema pia katika dunia kwa ujumla. Na anasema wametolewa kwa kusudi maalum. Anasema wametolewa, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, wajibu wa kujenga kanisa ama kujenga mwili wa Kristo, huo wajibu wamepewa watakatifu. Kazi ya mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji ambaye ni mwalimu ni kuhakikisha anawajengea uwezo watakatifu. Ndio kazi yake, kuhakikisha anawajengea uwezo watakatifu, ili watakatifu hawa ndio waende wakafanye kazi ya huduma, na kupitia huduma yao wanayofanya watakatifu wasababishe mwili wa Kristo kujengeka ama kujengwa. Kwa hiyo mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji ambaye mwalimu, sio kazi yake yeye kufanya huduma ya upatanisho. Yeye atafanya huduma ya upatanisho kama muamini mwingine, kama mtakatifu mwingine, lakini sio kwamba anatumia ofisi yake ya mtume, nabii, mchungaji ambaye ni mwalimu ama mwinjilisti kufanya nini? Kufanya huduma ya upatanisho. No, no, no. Huduma ya upatanisho kwa utaratibu wa kibibilia inatakiwa ifanywe na mtakatifu. Na kama mtume atataka kufanya hiyo kazi ya huduma ya upatanisho, maana yake ni kwamba atakwenda kama mtakatifu wa kawaida. Maana yake ni kwamba haendi katika ofisi ya. Otherwise kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mtakatifu anapozaliwa mara ya pili, ama mtu anapokuwa amezaliwa mara ya pili amekuwa mtakatifu. Na tunapotumia neno mtakatifu, mtakatifu maana yake ni kwamba mtu aliyetengwa ili awe wa Mungu, ni mtu aliyeitwa kwa jina la Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mtakatifu maana yake ni mtu aliyetengwa na Mungu, ametengwa kuwa mtu wa Mungu, kama ambavyo taifa la Israeli walivyoingia agano na Mungu wakawa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema watakatifu, kwa lugha nyingine tungeweza kusema watu wa Mungu. Tuelewane kwanza na hilo kidogo. Okay. Kama unielewi, ngoja tupause hapa kidogo. Rudi kwenye mlango wa kwanza. Twende kwenye mlango. Maana wengine wakisikia neno mtakatifu vichwa vinaruka. Angalia ule mstari wa kwanza, anasema Paulo, wa Efeso 1:1, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanao muamini Kristo Yesu. Sasa ngoja nikusomee kwenye Biblia ndani ya Habari Njema Makabayo, ameweka vizuri sana. Anasema hivi, anasema mimi Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu nawaandikia nyinyi watu wa Mungu huko Efeso. Ninyi watu wa Mungu. Kwa ile neno mtakatifu katika tafsiri ya SUV limegeuzwa na kuwa ninyi watu wa Mungu. Biblia ya neno naye anatumia neno watakatifu. Kwa hiyo unaposikia neno mtakatifu, mtakatifu maana yake ni mtu wa Mungu, ni mtu aliyetengwa kwa kazi maalum kwa ajili ya Mungu, ni mtu aliyeitwa kwa jina la Mungu, aliyeitwa kwa jina la Mungu, kwamba ametengwa na Mungu na kwamba Mungu anasema huyu ni mtu wangu, huyo ndio mtakatifu. Na kwa hiyo unaposema mtakatifu haina maana kwamba sasa mtakatifu ni kama vile ambavyo watu wanavyofikiria, na wala huhitaji kusubiri mpaka mtu amekufa ndio muite mtakatifu. Maana kuna watu wengine wanasubiria mpaka umekufa miaka 100, 200, 300 baadaye ndio wanatangaza kwamba fulani alikuwa mtakatifu. Kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo na amezaliwa mara ya pili na analiitia jina la Bwana, ameitwa kwa jina la Bwana, huyo mtu ni mtu wa Mungu na kwa maana hiyo ni mtakatifu. Sasa turudi kwenye Waefeso 4 pale. Tulikuwa tuko mstari wa 11 mpaka 12. Kwa anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kama nilivyokueleza hapo awali kwamba hawa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji ambao ni walimu walitakiwa wawajengee uwezo watakatifu. Kwa hiyo ukiona unaenda kwenye kanisa ama kwenye kusanyiko la Wakristo ambako ukakuta kwamba kiongozi huyo either awe ni mchungaji, awe ambaye ni mwalimu, ama awe ni mtume, ama awe nabii, ama awe mwinjilisi, ukakuta kwamba badala ya kujengea watu uwezo ili waweze kuwa wakamilifu, anahangaika kusababisha watu wamwangalie yeye na wamtegemee yeye. Maana yake ni kwamba jua huyo mtu hatendi huduma sawasawa na utaratibu wa Agano Jipya anavyosema. Nitarudia tena kwamba kwenye kanisa lolote ama kusanyiko lolote la wanaojiita Wakristo, ukikuta kiongozi wa mahali pale hawajengei watu uwezo ili waende kufanya huduma, ili wakasababishe mwili wa Kristo kujengwa, na badala yake anawasababisha wale watu wao wanamwangalia yeye na kumtegemea yeye, huyo mtu hafanyi kazi ya Mungu sawasawa ama katika mtizamo wa Agano Jipya. Kwa mfano, kuna manabii wapo, sasa sijui kama Tanzania wapo, lakini nikiangalia kwenye television huko nje nawaona nabii ambao kazi yao siku ya Jumapili labda kwenye ibada, yes, watu wanakuja pale ili wakatolewe unabii, ili watu wakaombewe, ili watu wakafunguliwe, watu wakaponywe, ambayo yote ni kazi njema. Yote ni kazi njema. Lakini nabii hawajengei hawa watu uwezo ili hata baada ya huyo mtu kupona ama huyo mtu kufunguliwa aweze kujitegemea mwenyewe. Wanawatengenezea mazingira kiasi kwamba hawa watu inabidi wao wanarudi tena na tena. Kwa hiyo anaambia kwamba leo mmeona kilichofanyika, Jumapili ijayo usikose. Jumapili ijayo itakuwa special sana. Jumapili ijayo tutakuwa tunafyagia magonjwa. Kwa hiyo kila mtu anunue ufyagio, aje na ufyagio tufyagie magonjwa. Ama Jumapili ijayo tutakuwa tunaosha magonjwa na nini. Kwa hiyo tunauza sabuni maalum. Kwa hiyo hakikisha umenunua hiyo sabuni, alafu ni michezo yetu, kwa Kiingereza tunaita ni gimmicks. Ni michezo ambayo sio sahihi katika Agano Jipya. Ambao ndio maana anasema, angalia ule mstari wa twende wa 12 mpaka wa 14. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na ufahamu kama wa mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo unakuta watu wameingia kwenye kanisa tangu mtu aidha ameokoka ama amehamia kwenye hilo kanisa, badala ya kujengewa uwezo aweze kusimama kwa miguu yake mwenyewe, anageuzwa kuwa tegemezi, kwa maana kwamba anaanza kumtegemea mchungaji ama aanze kumtegemea nabii ama aanze kumtegemea mtume, na hii sio sahihi. Sasa najua watumishi wengi wakisikia wanataka kunitupia mawe. Ukienda kwenye huduma nyingine na makanisa mengine, kuna mambo ya kusikitisha kabisa. Unakuta kwamba kuna foleni, watu wamekaa kwenye mabenchi ama kwenye viti, wanasubiri kwenda kumuona mtumishi wa Mungu. Na ili uweze kwenda kumuona mtumishi wa Mungu lazima ulipe hela, aidha shilingi 5,000 ama shilingi 10,000. Huu ni utapeli. Bwana Yesu anasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Nenda kasome Mathayo mlango wa 10. Hicho ambacho unakwenda kukitafuta kwa huyo mchungaji, mtume, nabii ni kitu ambacho yeye mwenyewe amepewa bure na Yesu Kristo. Na kwa maana Yesu Kristo anasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa nenda kahudumiwe. Baada ya kuhudumiwa, kama umefurahi katika moyo wako na kama wewe ni Mkristo kweli uliojaa upendo, utatoa shukrani kwa Mungu wako, sema mchungaji ama mtumishi ama mtume, nakushukuru sana, tatizo langu limeisha, naomba nitoe sadaka yangu. Utatoa sadaka. Lakini sio uwekewe sharti kwanza kwamba bila 10,000 humuoni mtumishi, bila shilingi 5,000 humuoni mtumishi. Nakumbuka mimi mwenyewe hii kitu ilinikuta mwaka wa 2000 na ngapi, 2009. Nimeenda kwenye kanisa moja Dar es Salaam ambao mtumishi mwenyewe ni maarufu sana kwenye television. Wakati tumekwenda tukaambiwa kwamba sasa watu waje na sadaka zao, alafu mkipita mkiwa kwenye chombo mnamkamata mkono. Mnamshika, anakushika mkono. Na nani asitaka kushika mkono wa mtumishi ambao una upako bwana? Kwa hiyo na mimi nikaunga foleni. Sasa kabla ya kumfikia mtumishi wa Bwana yule, kuna jamaa mmoja amesimama hapo, ana kitambi hujawahi kuona, amefungia suruali katikati ya tumbo kuonyesha kwamba chakula kinaenda vizuri yani. Kwa hiyo ukifika pale anakuuliza, anakuambia nionyeshe 10,000. Mimi sikuwa najua kwamba kumshika mkono nani mtumishi mpaka uwe na 10,000. Na mimi nilikuwa na shilingi 2,000 sijui 3,000 mkononi. Alafu 10,000 nilikuwa nayo mfuko mwingine ambao ndio bajeti yangu ya wiki. Kwa ili nisiumbuke mbele ya watu, ikabidi nichukue ile 2,000, 3,000 yangu, sio 2,000 nirudishe mfukoni, nichukue ile 10,000 nikatoe. Kwa hiyo nikaondoka pale nimesikitika kweli kweli. Kwamba ina maana si mkono wa mtumishi ili niweze kuushika nahitaji kulipa shilingi 10,000.
Na ndio maana kwa wale watu ambao wananifahamu mimi, haijalishi wewe una hali gani ya kiuchumi, ya kimaisha, ya kinini, ukitaka kuniona kama nina nafasi, tutakaa, tutazungumza, wala hulipi hela yoyote. Ukitaka kuhudumiwa, na wengine wanafahamu, hata nikisha kuhudumia huwa sitaki kuchukua hela yako pia. Nakwambia nenda mpaka nikufundishe uwe na ufahamu sahihi kuhusu matoleo, ndio nitaweza kupokea kile ambacho unataka kutoa. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Kwamba anasema kwamba tulitakiwa tuwajengee watu uwezo, tuwafundishe watakatifu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili nini? Ili wasiwe mateka wa mafundisho mabaya, ili wasiwe mateka wa kufikiri vibaya. Kwa hiyo hilo ndio kusudio la Mungu. Na kwa maana hiyo basi mtume, nabii, mwinjilisti na mchungaji ambaye ni mwalimu, mwisho wa siku atakaposimama mbele ya Kristo atapimwa, atauliza wangapi uliwafanya waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hivyo ndivyo ambao watu watapimwa. Sikiliza Mtume Paulo anavyosema katika Wakolosai mlango wa kwanza, alafu nitasoma mstari ule wa 27 mpaka wa 29, mpaka wa 28. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 27 mpaka ule wa 29. Kwenye Biblia Habari Njema naomba nisome kwa sababu imekaa vizuri. Anasema hivi: Mungu ametaka kuwajulisha hao, yani watu wa mataifa, jinsi siri hiyo ilivyo kuu na utukufu ambayo imeenea kwa watu wa mataifa, nayo ndiyo hii: Kristo yuko ndani yenu, na jambo hilo la maanisha kwamba nyinyi mtaushiriki utukufu wa Mungu. 28. Kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili sikiliza hapo rafiki, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele za Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo, akiwa amekomaa, akiwa amekuwa mtu mzima, akiwa amekomaa, amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo Paulo anasema hiyo ndio kazi ambayo either uwe ni mtume, uwe ni nabii, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mchungaji ambaye ni mwalimu, kazi yako ni kuhakikisha kwamba unamchukua mtakatifu, unamfundisha, unamjengea uwezo ili aweze kukomaa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa unapokuwa ukifanya hivyo, unamjengea huyu mtu, unakuwa umemjengea huyu mtu uwezo ili aweze kufanya huduma ya upatanisho. Sasa leo hatutaanza kuzungumza huduma ya upatanisho, labda tutaanza kesho. Lakini nataka uelewe hilo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi. Kwa hiyo sasa kwa nini nazungumza? Nazungumza leo kwa sababu hii. Kama wewe ni Mkristo unanisikiliza, nataka ujiulize swali hili. Sehemu ambayo unakwenda kuabudu, sehemu ambayo unashiriki ibada, je, wanakufundisha na kukujengea uwezo? Je, wanakukamilisha kama mtakatifu na kukujengea uwezo ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Je, wanakujengea uwezo wa kwenda kufanya huduma ya upatanisho? Je, wanakujengea uwezo wa wewe kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo? Na kama wanafanya hivyo, je, wewe umechukua hatua gani? Maana tuna makundi mawili hapa. Kuna kundi moja la watakatifu hawafundishwi hivyo na bado wanaendelea kukaa hapo, na kuna kundi lingine la watakatifu wanafundishwa hivyo lakini hawaendi kufanya kazi ya huduma ya upatanisho. Na hao ambao nataka kuzungumza nao. Kwa hiyo wako tu. Kwa kama uko kwenye kanisa ama kwenye huduma ambayo haikujengei uwezo wa wewe kwenda kufanya kazi ya huduma na kwenda kujenga mwili wa Kristo, then na wewe kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ina maana kwamba hiyo huduma, hilo kanisa sio sahihi. Lakini wakati huo huo kama umekaa katika kanisa na huduma ambayo inakujengea uwezo kukamilisha kama mtakatifu ili uweze kufanya kazi ya huduma na kushiriki katika kujenga mwili wa Kristo, na haufanyi hiyo kazi, wewe haufai kuwa katika hilo kanisa. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo mwalimu, niende wapi? Chagua, either uende makaburini ama urudi mtaani. You are useless. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kusema chumvi ikishindwa kufanya kazi yake itatiwa nini? Inasema haifai tena, inabidi itupwe nje, ikanyagwe kanyagwe. Kwa hiyo na wewe ambaye uko katika kanisa, katika mwili wa Kristo, alafu ushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo, wewe ni hopeless, wewe ni useless, wewe ni chumvi isiyokuwa na maana yote, unatakiwa utupwe jalalani. Unasema kwa nini umeongea maneno makali namna hiyo? Sio mimi, ni Bwana Yesu anaongea. Kwa hiyo sasa inawezekana unanisikiliza unasema du, hii inakuwaje? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hicho, kwamba nataka ujipime unanisikiliza. Na je, uko kundi lipi? Kwenye huduma na kanisa ambayo wanakujengea uwezo ili uende ukafanye kazi ya huduma na kushiriki kujenga mwili wa Kristo, na kwa maana hiyo unafanya hiyo kazi, ama uko katika kanisa na huduma ambayo hawakujengei uwezo ili uweze kwenda kufanya kazi ya huduma na kujenga mwili wa Kristo. Kama uko kwenye huduma namna hiyo, unatakiwa ujipime, kwa sababu na wewe mwisho wa siku utakaposimama mbele ya Kristo atakuuliza.
Ulishiriki kwa kiasi gani katika kufanya huduma ya upatanisho? Ulishiriki kwa kiasi gani katika kujenga mwili wa Kristo? Ndio maswali ambayo utakutana nayo mbele ya Kristo. Utamwambia nini? Utamwambia kwamba sikufundishwa? Utamwambia kwamba sikujua? Na wewe uliyefundishwa utaulizwa kwa nini ukwenda? Yesu ni Bwana wa maisha yako, ni bosi wa maisha yako. Kwa hiyo nataka wote tutafakari haya mambo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo. Na